Haya, design kama tuko na wageni pia siku ya leo, it's a ladies day. I can't say night, right?
I don't know where he's going.
I was going to ladies night. Okay, it's ladies day, day out.
Lakini kwa wenzetu night inaanzia jioni.
Sijui niseme.
Tonight, like, we're gonna party tonight.
We are not there yet.
Hey, fake it till you make it, my guy.
Utafika hadi usiku, utakuwa mchana.
Una fake usiku, be like, yo, this is at night too.
True that. So hii ni time ya wao kuweza kujitambulisha kwenu ili mpate kujua ni kina nani na ni yapi ambao wanayafanya ili tuweze kupiga story zaidi. So tuanzie pale.
Absolutely, tuanzie hapa.
Kwa jina naitwa Janet, ila mara nyingi Instagram yangu natumia 20 ya ni Video Vixen.
Okay. Karibu sana 5SELEKT Janet.
Karibu sana, Janet.
Okay, my names are Charlene. Instagram natumia the Charlene. I model runway, I do video models, I do commercial models, I also dance. Yes.
You're a dancer.
Wacha, full package, man.
Kwa una pop and locking. Pop and locking.
Ooh, yes, twerk it.
Unajua ku pop and lock wewe. Wewe una twerk tu wewe.
Mimi najua ku twerk.
Utakusumbua sana.
Too black for that stuff. Yeah.
Hapa.
Naitwa Rita. Kwenye Instagram yangu natumia Miss Rita. Ni model, ni video pia.
Ah, ni model pia slash video vixen.
Yeah.
Okay. Ah, juzi kati tuliona video vixen walijikusanya kikundi. Nilicheka jamani.
Usiniambie.
Hey, walikuwa sijui saba wale.
Aha.
Wakaanza ku campaign. Wakaanza ku campaign kwamba sisi ma video vixen tumeamua tuungane, kwamba sasa hivi tumegoma, hela ndogo ndogo hatutaki, sijui video za bure hatutaki, tutawaombua wasanii ambao sijui walikuwa wa nini nini.
Kwamba guy. Ha?
Then moto wao ukaishia ukakata.
Ilikuwa nguvu ya soda.
Then nikajaribu kujiuliza sasa kile chama chao kilienda wapi? Nyie hamkusikia hicho?
Chama cha mavideo vixen.
Hamkusikia hiyo? No. Sasa nikasema imeishia wapi? Ah, nikaja kugundua kwamba okay. Wasichana wapya wanakuja kila siku wazuri every single day.
Jira.
Kwa hiyo unaweza ukajifanya unagoma wewe, kumbe kuna mwenzio kule yeye yuko tayari tu afanye, yani hata asilipwe.
Competition inakuwa ni kubwa. Mwenza afu unakuta ana uzuri lakini ana umaarufu.
Sasa nataka umaarufu itakuja baadaye ya hela nini, itakuja.
Anataka umaarufu maana package nyingine tayari anayo. Ndio.
Hatari sana. Okay, ni kipi ambacho kinalipa zaidi? Modeling au video vixen?
Vyote vyote inategemea tu na maelewano ya msanii ambaye unafanya naye kazi.
Au designer.
Au design.
Ukiambiwa uchague kimoja, wewe ungechagua kipi kati ya hivyo viwili? Kuwa model wa runway au kuwa video vixen?
Honestly, nisingeweza kuchagua. 'Cause it depends. 'Cause all of them, they bring both incomes. Afu inaweza ikawa great. It depends na wewe na maelewano with the person ambaye amekuunganisha.
Ukiambia sasa mshauri mtu kati ya hizo mbili, kuna moja ambayo inaingiza hela zaidi, unaelewa? Ni obvious tu kabisa kwamba hii hapa industry yake inakuwa ipo available zaidi, hii hapa nyingine haipo.
Sasa kwenye runway it really depends 'cause inabidi uwe na vigezo. Yeah.
Yeah.
So it's really challenging kupata that kwenye video, yani maana unakuta
Kwenye video vixen hata kama bila una vigezo, mfupi, mnene, nini, naenda.
Swala la runway, naomba niulize swali moja.
mtu mwingine
Ni kwa nini huwa mnafanya tena auditions? Yaani kila mara sijui Mtula akiwa na set yake anataka ku nani anaita auditions.
Anaita tena.
Sijui Mustafa Sanari akiwa na Swahili Fashion anaita auditions. Sijui Martin Kadinda akiwa ana showcase yake. Kwa nini ni auditions kila saa? Kwa nini tu bwana nataka fulani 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 na wajua?
Ama hamna mfumo mwingine wa kutafuta models zaidi ya audition?
huwa anafanya auditions ili kuweza ku bring up those new models ambao hawajawahi kufanya kitu. Yani ku bring up their talents. Yeah, that's why wanafanya
Hata huyu haiwawi ugumu nyinyi ambao tayari mmeshafanya fanya nyingi nyingi.
ugumu.
Wewe unatembea pale afu kuna newcomer ambaye naye ana catwalk zake kashajipanga nyingi sana.
Kaangalia videos kama zote.
Zote. Sasa Martin anamuona yule wewe hakuoni kwa sababu ni new blood, new look, energy.
Thirsty.
Na hiyo it depends na nyota yako. Kwa hiyo inabidi yani mtu ukiwa umepewa opportunity like that, yani you work it.
Oh.
Janet.
Ilikuwaje kwenye kuambia wazazi unataka kufanya masuala ya modeling?
Kwa upande mwingine mara ya kwanza walinikatalia, lakini nilijaribu nikakaa nikaongea nao, cause unaweza ukatoka kivingine, sio lazima usome, unaweza ukasoma lakini still uwezi ukajua unatoboa vipi.
Talent.
Yeah. Kwa hiyo ndio hivyo.
So tunaona models wengi, I mean video vixen pia wengi wanajibrand sana kwa picha zao zile za Instagram ambazo ukiscroll bahati mbaya hapo kuna mtu inabidi muangalie kama kaona unaiscroll haraka haraka unaitoa.
Usi
Kwa nini video vixen wengi wanajibrand hivyo?
Mi nahisi kwa sababu Wengine bado hawajapata maybe management. Kwa hiyo ukipiga maybe ukisema unafanya photoshoots nini, kwa hiyo mtu anaweza akaingia kwenye page yako akasema, "Ah, huyu anaweza akafaa kwenye video yangu," hivyo.
Akafaa. Kwa nini video vixen wanafanya videos nyingi, unakuta mtu ana video 10. Lakini ukiingia kwenye Instagram yake huoni hata video hata moja aliyofanya, lakini ana uwezo anakuambia nina video 10 nimefanya mimi, yani hapa nilipo zote zimetoka zote.
Wengi wapendagi kupromote muziki waliofanya. Yes.
Kwa nini sasa kwenye Instagram hampromote hizo videos? Hata viclip tu muonekano unatembea.
Sasa sijajua, labda ni kutokana labda na mapenzi ya mtu, labda hapendi, au unakuta labda kafanya na msanii ambaye yani hajulikani au
Hampendi, haivi naye au ni hela tu.
Wewe unapostiki ya
It's all about the
hajulikani sana.
kwako?
money, girl.
Acha.
Chana huyo msanii.
Wewe unapostiki za kwako?
Mimi hadi sasa hivi nimefanya tu video mbili, moja bado haijatoka, nishafanya moja ila sijaonekana sana, ile ya X ya Mimasi. Sijaonekana sana ile kivile.
Sasa wewe unatakiwa mtafute, inabidi mtafute Mimimazo.
So sijaposti, nimeishia tu status.
Mimi nataka tu kipande ambacho nimeonekana kile kidogo.
Sana kipita.
Ila hii ya sasa hivi ambayo itatoka, inatoka tu soon, kafanya Mimasi, Young Lunya na Marioo.
Nice.
Nimeonekana tu sana.
Umetoa siri ya kampuni, sisi tulikuwa hatujui.
Umetoa siri. Tumeshapata exclusive kwamba inakuja.
Oh, ila sema walipost lakini.
Ila
Yeah, so
So don't worry.
walipost.
it's all good.
Umeona alivyokuwa amestuka, alijua kaisha kuharibu, akajua nimeharibu, Mungu wangu.
Kajua basi Mungu wangu kazi imeisha leo. Na kibarua kimeisha. Wewe huwezi kuwa video vixen na kwenye aina gani ya muziki?
I have done.
Aina gani ya muziki huwezi kuwa video vixen?
Huwezi kufanya.
Yani it depends. Unaweza kukuta ile yani labda niwe uchi sana. No, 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 no,
Huwezi kufanya hiyo.
Aina ya muziki, kuna
no.
Aina kuna hip hop, kuna R&B,
bolingo, kuna hip hop, kuna nini. Aina gani nasema like hii endana na brand yangu?
taarabu, singeli.
Taarabu, kisingeli, no way.
Huwezi kuwa video vixen na singeli wewe.
No way.
Ikija trap singeli unaikataa?
Kija zina hela sasa
No.
Singeli na hela.
hivi.
Labda kama ina hela sana, lakini hapo sawa.
Anakulipa tu pale ugaligali tena hivi, wewe si dancer sasa.
Yaani kama ina hela.
Unapiga kisingeli kimoja hapo.
Shuka chini mama, shuka shuka shuka.
Da, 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 da. Huwezi hiyo.
Labda hivyo, labda hivyo.
Lakini singeli unacheza.
Yeah. It's not my music, honestly, no.
It's not your music. Sasa wewe ni dancer, unatakiwa ucheze mpaka singeli.
Yeah, true. So, before tuende kwenye mchongo, ni baada ya muda gani unahisi bei yako ama thamani yako inakuwa?
Bei yangu sikuelewa.
Hujui bei yako?
Yaani thamani,
Yaani thamani yako inakuwa kila baada ya muda gani tuseme?
Thamani yako.
Yes. Kila ukifanya video mbili, moja au kila mwaka.
yaani malipo ama
Kipengele.
Malipo ndio.
eh?
Malipo yanakuwa kila baada ya muda gani?
Before video wananipa nusu, after video then.
Done deal, my friend.
Yeah.
Mchongo is on the meza.
Sawa, tununue simu mpya alafu tuzingatie vifuatavyo, si ndivyo?
Welcome back in the building. Ni kati ya zile ngoma ambazo tumezungumzia mwanzoni kwamba nowadays majina ya watoto wa kike yanakuwa na trend sana kwenye ngoma, ikiwa ni hii hapa ambayo umetoka kuicheki pia kutoka kwake Berry 9 anakuambia Maria, you know what it is.
I used to complain hawajaniimba lakini wameniimba sasa hivi nimekaa kimya.
Oh yeah?
It's a sweet tea vanilla. You're so sweet tea vanilla, my dear.
Ako sasa hivi tu?
What else do I need? Mnipige kelele sana watu wazoee nini na vanilla?
Hapana.
Just one, yani ni drop katikati, yani kitu unique.
Yeah, drop tu.
Huwezi kumwimba Rihanna ukasema Rihanna Rihanna Rihanna, utaonekana hao wanapiga makelele.
Kapo kale kagoma kanamuimba Rihanna.
Just drop Rihanna, afu potea.
Hatari.
Kishikaji.
Kwa hiyo na Rihanna mtakuwa mna class moja.
100%.
True that. Anyway, katika zile story ambazo pia zimeweza kutrend sana on Instagram na mitandao ya kijamii ni kati ya zile ni swala zima la kuhusiana na Cardi B kudondoka nchini Nigeria then kusogea mpaka Ghana, lakini story kubwa zaidi ni alipojifungia toilet kwa muda wa takriban karibia lisali moja na nusu.
Tell me about it.
Yeah, akidai kwamba kile chakula cha Ghana kimemletea itilafu kidogo.
Kile
Tumbo likawa sio zuri. Wajua wenzetu hawafichi. Akaenda Instagram, akaenda live, akasema, you know what? I'm stuck in the bathroom for almost 2 hours now and I'm having a running stomach.
vitu vimekuwa vitu.
This Ghanaian food give me diarrhea. You know?
And it's Cardi B, yani, so yeah, she's ndo ameshasema.
It's Cardi. So hawezi kumbishia Cardi.
So yeah.
So, inabidi tuwe makini sana artist, big artist wanapokuja nchini kwetu, tuhakikishe kile kitu kimepikwa kimeiva fresh.
Hamna shida, tukimleta Bongo tumlishe masenene nini freshi, ili akibaki huko akibaki anakaa anabaki kweli yani.
Hapana.
Hatuna akimiss plane yake anaendelea kubaki hapa Tanzania nini nini.
Hapana. Hapana.
Senene, okay. Cardi B akija Bongo nitakumlisha nini? Mahindi ya kuchoma?
Cardi B.
Eh.
Kila mtu aseme atampa nini hapa. Mimi najua nitakachompa Cardi B wewe.
Mimi nampa senene na ugali, tena ugali wa dona. Msito nampa mtu wa nani wa Kisukuma asonge wa ugali alafu
Hujai kula makange ujue Cardi B ujue.
makange. Ah, makange I'm sure it's
Eh. Makange ya mbuzi, makange ya kuku nini? Naambia sikiza mama, kaa hapo kula makange hapo.
imeka kizungu. Kula kange hilo.
Na kuku sio hapo dunia nzima, ila kuna jinsi inapikwa au kutoka hapo tunaenda kwa sele pale, naambia kula kwanza biriani, niacha mambo yako kila nilio kadi wewe.
Eh, inavyopikwa yani. Eh.
Kula biriani sijui.
Wewe tulia.
Toka hapo namtia urojo urojo.
Urojo.
Urojo supu ya pweza nini.
Supu ya pweza, yes. Na ile mishikaki mishikaki ya pale na ile 200 200 zile.
Naambia kadi, oh, ah, ile hawezi. Ya, atapiga kelele. Ah, anaweza kapiga kelele.
Zile akiuliza ni nyama ya nini, wewe kula tu uta find out mbeleni mbeleni.
True that. Easy. Ni video ya msanii gani ambayo unatamani sana kuwepo ndani yake?
Yeah.
Natamani kuwa kwenye video ya Marioo, namkubali sana.
Marioo, eh?
Aww.
Imeisha, sisi tushamfikishia ujumbe Marioo.
Eh, ameshasikia Marioo.
We have a video vixen for you.
No.
Special radio.
Diamond.
No, okay, tutamfikishia pia ujumbe Baba Taifa, no problem. Hapa.
Nampenda sana Harmonize.
Harmonize, oh my God, Konde Gang. Tufikisha pia ujumbe. Yaani umeona kuna selection fulani hivi hatari. Ni hard time ipi ambayo unaipata especially ukiwa kwenye runways na vitu kama hivyo?
Kwenye runways labda ukiwa na ile anxiety and pia labda unaweza ukakuta your shoes are perfect kabisa, lakini it reaches a point yani unaona kama una trip. Yeah.
Unaona kama una trip hivi.
Yeah.
Kama utaanguka. Ushawahi kuanguka on stage?
No, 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 no.
Hujawahi. Siku ukianguka utafanyaje?
No.
Tuk, tik, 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 umeenda chini.
Ah, yani nikianguka nitaamka and I'll continue.
Do
Nitatembea, nitarudi.
Utarudi tena? Utarudi tena?
you feel the need ya kula katika mlo fulani ili umaintain kuwa modo au mwili wako ukogo hivi ama ni mazoezi ama inakuwa gani?
Honestly, nilikuwa nafanya mazoezi zamani, but ever since then my body has been like this. Hata nile vipi.
Tupe catwalk. Sorry.
Catwalk. Sema Jacob, that's not a catwalk song though.
Nenda paka pale. Come back.
Jacob, give me like a catwalk beat, like ta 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 ta.
Yeah. Hey, from here to there. Unaona ile camera pale ile?
Wait for a beat, baby girl. Wait for a beat.
Eh, camera pale.
Wait for a beat.
Ah, yani
Like something like, yeah, like something catwalkish, like pa pa pa.
sasa hapo Jacob utampa hard time kidogo.
No, Jacob is the man, man.
Jacob, unajua beats za catwalk bro?
Jacob is the man, man. Like that's his like, yeah, like any some happy song.
Jacob, ukijua beat za catwalk ina maana ushai kujaribu. Sasa wewe inuka tu, sio tukamtia ehe.
I know his job is just nice though.
Twenzetu.
Yeah.
Tembea tu.
Walking in the silence is like really hard.
Au nataka tukusabie 1 2 3. Hatari, hatari, hatari.
Okay. Mm.
Mimi binafsi nakupa maksi 10 ya 10. Yeah, unaweza catwalk. Hatari. Sasa Vanilla hapo tukupe hilo zoezi uja.
First of all, I was a model before this.
Oh yeah. Show us.
I actually even ciao.
Show us. I hate you. Oh yeah.
Because first of all, I'm glad I'm in the right outfit for it.
Oh my God.
Ciao. Jacob,
Amazing. Eh.
first of all, hey, mimi si ni model, lazima waelewe.
Eh. Hiyo hapo na modo nguo ya nani?
Ah?
Nguo ya nani hapo?
Mustafa, someone, someone, or like Balenciaga or something, like, you know.
Oh, show us. Umerudi tena? Jamani.
Si tuna show off, show off, show off.
Una start afresh.
Hey, hey, look at the body, my.
Subiri runway basi Vanilla.
Oh, wait, hold on, hold on.
Nenda Vanilla, subiri. Usiangalie pale, sio kioo hiki. Njoo kwanza.
Ooh, wait, hold on.
Wewe njoo kwanza.
Okay, like, cha, cha.
Njoo fanye catwalk kwanza. Ah, tatizo unajiangalia. Fanya catwalk. Ehe. Alafu nenda tena usijiangalie.
What is wrong with you? That is 100 over 100.
Tatizo wajua umeishia pale, alafu umejiangalia sana. Oh, tuende kwenye ngoma, we'll be right back ladies and gentlemen.
I got 100 over.
Oh. Naam, ni time ya CHEMBA. Ni time ya kudiscuss ile topic ambayo iko mezani kwa siku ya leo, ikiwa ni very very simple and inakuhusu pia
Simu ya nani ikiita unapokea kwa urahisi na haraka zaidi?
kwa haraka sana.
Simu ya baby, ya mzazi wako ama ya best friend ama mshikaji ama mwana?
Au bosi.
Hapo kwa bosi sasa.
Simu ya nani ikiita unaipokea haraka sana, yani Mungu wangu.
Hapa.
Kusema kweli, napokea kwa mama yangu sana.
Ya mamako apokea haraka sana. Eh? Nice, nice. Hapa ya mzazi yoyote yule unapokea kwa haraka sana.
Ya mzazi.
Ni waongo nyie.
Sana. Tuendelee pale.
Ni waongo sana wewe.
Aha.
Mia babangu.
Mtuache.
Ah, kuna wana wakipigaga simu wanauliza mbona umechelewa kupokea?
Eh, okay.
Nazia mpokee kwa haraka sana. Baby akipiga wewe upokee kwa haraka kweli? Tena unatafuta hadi sehemu ya kukaa vizuri.
Ah, kama ni ringtone haifiki hata kwenye
Unatafuta kasehemu ambako kametulia. Utaki kuona mdada anakimbia kwenye high heels hapo. Anaenda kupokelea simu. Unasema ni nini? Eh?
Tunakwama wapi? Kwani network hapa hamna?
Unakwama wapi kwani hapo huwezi kupokelea? Zile ampokee haraka zile. Oh, jamani.
Okay, T for you.
Ah, mimi simu ya bosi. Ikiita hivi. Sasa simu ya bosi later.
Which one?
Tena natafuta sehemu ya kukaa nzuri. Bosi yangu yoyote ninao wengi. Natafuta sehemu ya kukaa tena nzuri kabisa. Halo. Nipo eh. Ah, sijalala. Unajua kuna mtindo wa kuuliza umelala nini?
Lala.
Ah, sijalala, iko fresh fresh. Eh.
I'm meditating.
Ah, uko free? Hata kama ukuwa free unasema nilikuwa free, niko free.
I'm available.
Sina shughuli yoyote.
Yeah, like tell me what to do.
So yeah, wewe
My baby, I'm not gonna lie. My mom can't wait.
oh.
Like mom, I'm like, ah, mama anajua anachonipigia.
Ah, mimi yani mimi honestly speaking, simu ya mzee ikiita hapa. Nitampigia.
Eh, yani asubiri kidogo.
Yaani relax na kila anachotaka kuniambia kwanza relax. Alafu mimi kwa muda wangu nimpigie nimkumbushe hivi ulinipigia.
Hivyo ulikuwa unasemaje? Yes, ndio mwenye nasemaga hivyo hivyo.
Easy.
Eh.
Naam.
Wewe ukipokea kile kile kikiwa hot vile.
Akiwa on fire.
We, sitaki.
Wewe hujambo? Upo? Mbona unipigie simu nikumbuki?
Mbona uko kwenye makelele, uko wapi hapo?
Okay, kwa kusign out tu kwa kumalizia Instagram, kwa kucheck wapi fans.
Tuene, natumia Tuene Instagram account yangu.
Nice.
Alright, true that hapa.
The Charlene aku underscore.
The Charlene underscore. Alright, hapa.
Miss Rita MS_writer.
Great. Alright, good stuff, good stuff. Alright. Sisi tuna sign out.
Yeah.
You know what it is, what it does.
Yes, we are.
Ilikuwa ni bonge moja la show. Shukrani sana kwa wageni wetu ambao wameweza kufika.
Mmetisha sana.
Easy. I go by the name Chiboy 360 on all social networks.
Follow me right now on Instagram @VanillaDama. See you tomorrow. It's gonna be a sing along Thursday.
Until next time, we love you guys.